Kijiji unachoishi ni kijiji gani?
Mi naishi kitongoji cha Mbenje.
Mbenye, Mbenja
Mbenja. Kitongoji cha Namwanga.
na Mwanga,
Kata Ilagua.
kata ya Ilagua. Ili tatizo una muda nalo gani?
Hili tatizo ninalo muda, nimekuja kuligundua kati ya 2000, nimeanza kuchukua dawa 2018.
18. Ikitokea ukapona unasemaje? Maana uliniahidi siku ile nitakukaribisha kwako. Yaani sasa ikatokea ukawa negative, unanikaribisha wapi?
Ikitokea
Ukawa negative.
nikawa negative. Kwanza moja jambo ikatokea kwamba nikawa negative ni jambo moja la kushukuru. Umeona? Jambo moja kwanza la kushukuru. Kwa hiyo kujua kwamba imetokea negative, nitakusikiliza wenyewe kwamba mimi nilisema kwamba nitakukaribisha nyumbani.
Nyumbani kufanya kunipa mbuzi, kunipa ni unanikaribisha kwako kufanya nini sasa?
Kwamba ni sherehe. Wewe na mbuzi. Unaweza. Si naweza nikakupata mbuzi.
Kuondoke Dar es Salaam nifuate mbuzi. Kijiji gani umesema?
Mbenja.
Mbenja.
Sasa kwa mfano sasa hivi ulikuwa unapita, kwa mfano sasa hivi si ulikuwa unapita kwenda Namwanga, kwenda mpaka Mtimbira.
Mafuta.
Si nilikuwa njiani tu kwamba mlete rafiki yangu huyo napita.
Mtimbila. Kwa hiyo ulikuwa unasubiri nipite ndio unikaribishe.
Karibisha.
Haya bwana. Sasa nisikilize kwa makini, naongea maneno machache sana.
Ndio.
Ushauri wangu, ndani ya miezi 3 usikutane na mwanamke hata kwa kutumia kinga.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Ndani ya miezi kutoka leo.
Mitatu. Ndio.
Leo ni siku ya Jumamosi majira ya saa 8 na dakika 16 saa yangu inasema.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia leo usikutane na mwanamke yoyote, aidha mke au rafiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Muombe mke wako akuvumilie umalize. Nini? Kwa nini nasema hivi?
Ya kuelewa.
Aha. Nasema hivi, hadi sasa mstari wa positive haupo.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Sasa tunaenda kukuhakiki, yani kukuchunguza kwa kina, yani tunaendelea kukufuatilia katika hii miezi 3. Je, positive itakuwepo au negative itakuwepo?
Ndio.
Hapo umenielewa?
Nakupata.
Umenipata vizuri?
Nakuelewa kabisa.
Aha. Kwa ushauri wangu wa kwanza ni huo.
Sawa sawa.
Ukikutana na mwanamke ukaniambia wewe si unatumia condom, sasa hilo ni la kwako wewe, sio la kwangu.
Ndio.
Sema wewe Msigwa alinitibu baadaye ugonjwa ukarudi.
Ndio.
Niliahidi nitakutibu, si ndio? Na nimekupigia simu, nimepata dharura kidogo, nimekupigia simu kwa kuwa nafanya ninachojua, si ndio?
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Nakuelewa.
Nimekupigia simu na wewe umeitika wito wangu, tumekutana, nimekupima na majibu ndo haya.
Ndio. Sawa sawa.
Hichi kipimo kutengeneza Msigwa.
Sawa sawa.
Hii nukta ya kwanza.
Sawa.
Nukta ya pili, tukimaliza ile miezi yangu ile ya kukuendelea kukuchunguza, sawa, tutakuruhusu uende hospitali yoyote ambayo wewe unaiona kwako ni rafiki, au maabara yoyote ambayo kwako unaiona ni rafiki, uende ukapime.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ni rafiki. Ndio.
Lakini sharti la Msigwa au ushauri wa Msigwa, wewe una umri wa miaka mingapi?
Ndio. Mpaka sasa hivi nimezaliwa mwaka 1988. Mpaka sasa hivi naishi na 30 kama na mbili.
32. Okay, fine. 32 na imani unajielewa vizuri, unajitambua.
Najitambua.
Okay. Nakuuliza swali moja.
Ndio.
Kipimo hichi kikiwa na tarehe yake, maji yakawa na tarehe yake, pamba ikawa na tarehe yake, itakuwa imetengenezwa pamoja, itakuwa imetengenezwa tofauti?
Ndio. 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 Kwamba kila kitu kina tarehe yake. Sio kwamba kinaendana. Kitakuwa kimetengenezwa tofauti.
Tofauti. Haya. Kama itakuwa iko hivyo, hata awe kavaa koti la daktari, awe anazungumza Kiingereza kuliko wewe, kabila gani?
Ndio. Mimi Msukuma.
Awe anazungumza Kiingereza kuliko Kisukuma, mwambie bwana mimi sipimi.
Ndio.
Umenifahamu?
Nakuelewa.
Kwa Kisukuma kuelewa maana yake ni wanaita wanasemaje?
Nakuelelagwa. Nakuelelagwa.
Na kuelewa goa.
Yaani nimeshakuelewa.
Nimesha kuelewa. Hiyo nukta yangu ya pili.
Ndio.
Nukta yangu ya tatu, ikitokea we ni mwanaume bado mdogo, imetokea kuna binti umempenda au kakuvutia, nakusihi sana
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
usianze safari naye bila kupima afya yake.
Sawa sawa.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Mimi nakupata.
Unanipata?
Nakupata.
Haya, mimi yangu ni hayo.
Ndio.
Tusubiri dakika 10. Kwa sababu mimi nasafiri, ningesubiri dakika 20, lakini sasa kuna mtu mwingine nimempigia simu pale Ifakara, nikutane naye nimpime, then niendelee na safari. Kwa hiyo ningeongeza dakika ikawa 20. Mpaka sasa hivi nafikiri unaona, hebu chunguza.
Nimeshapata ndio hiyo.
Mstari ni
Ni negative.
haya. Mimi yangu ni hayo, sina zaidi ya hayo. Nafikiri tuko pamoja, tumechukua damu yako,
Ndio. Ndio.
tumeweka kwenye kipimo, majibu ndo haya tunayoyaona.
Sawa sawa.
Hakuna mazingaombwe.
Mimi nayaona.
Unayaona? Haya. Hello. Wapi hapo Pambazuko? Da, mimi na simu nyingi bwana, ndio shida. Okay, wewe mpe huyo binti, kuna mzigo atakupa, alafu baadaye baada ya saa 1 tutazungumza. Wale waliosema ukiwa positive huwezi kuwa negative, una nini la kuambia?
Ukiwa
Positive huwezi kuwa negative.
positive.
Huwezi kuwa negative. Yaani ukiwa na mistari miwili huwezi kuwa na mmoja.
Wengine wanasema hivyo kwa sababu
Una nini la kuambia? Wewe si unasema umeathirika.
mimi la kuambia kama nilikuwa positive nikawa negative. La kuwashauri ambao kuna wengine ambao nawaelewa, naweza nikawapa shule mpaka wakakupata.
Mimi ninachosema mimi watu wananitafuta tu. Nachosema wewe una lipi la kuambia watu ambao wanaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative?
Utawaambia nini? Nao walikuwa wanasema. Na mimi nikaamini kwamba bora ni kwamba mtu aliyetamka kwa matakwa yake wazi kwamba kuna moja mbili tatu hili naliweza, msikilize, fuata masharti ambayo yanahitajika. Kwa sababu nilikuwa natumia dawa, tuseme kwamba ile chupa ambayo 49 ndio imeisha chupa
Zile karanga umekula kwa muda gani?
tangu nichukue siku ambayo nakuja
Acha zile dawa ulizopewa na wale jamaa hospitali. Ulikula kwa muda gani?
si toka 2018.
18, 19, 20, 21, 22, miaka 5. Sawa. Haya, mimi nimekutibu kwa siku ngapi?
Kwa siku leo 6, kwa sababu 7 ingetimia leo 7, 8 ingetimia jana, kesho ya.
Kwa nimekutibu kwa siku 7.
Kwa sababu nimeanza kutumia dawa tarehe 4 jioni, nilichelewa, nilifika kama saa 10 hivi, ikabidi nisubirie tu ndio nikaanza ile saa 2.
Tarehe 4.
Nikatumia yangu maji lita 1 hiyo, maliza kunywa lita 1, nikanywa ile ya kwenye uji, nimesubiri saa 3 nikawa nimeendeleza dawa.
Haya bwana, mimi namshukuru Mungu, lakini nakupongeza na wewe kwa kutumia dawa kwa uadilifu. Haya, siku nikipita kwenu utanikaribisha nije nile hiyo mbuzi, kama ni kuku, kama ni nini.
Karibu bana.
Nikipona nitakukaribisha kwangu. Sasa kwako. Haya, nitapita siku moja. Nije nione nitapewa nini kwako.
Kuna neno niliambiwa nyumbani Na mke wangu tukasema kwamba kuna muda alitumia mpango wa uzazi, sema kwamba alitumia njiti na unatumia njiti pale, ukawa yaani hakwenda nao vizuri, ukawa kwanza magonjwa yakawa ndo mengi, mchango ukawa unamsumbua, ikabidi nimshauri akautoa. Saa ikawa kwenye tarehe zake hazijakaa sawa, leo hizi mara anakuja wiki mbili, nikasema kwamba kamuuliza na tatizo langu kama
Hili nimekutibu HIV, umekula karanga miaka 5, unanipa nini leo?
leo sina cha kukupa.
Sasa unanipa kazi nyingine na nimefanya kazi kubwa, huna cha kunipa. Alafu unataka kunipa kazi nyingine. Wewe Msukuma vipi bwana?
Ujue sikiza nikwambie mtu
Sasa unanipaje kazi ambayo ulioahidi hujanilipa?
daktari, kazi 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 kazi,
Mimi nimetumia gharama yangu mafuta mpaka sasa hivi nimeweka 100,000
mimi nakuelewa.
kukufuata, mpaka sasa hivi nimetumia 100,000.
Mbona mimi sina maneno, mimi nimekuelewa. Sema kwamba hata
Sasa maneno, sasa unanipaje kazi nyingine wakati hiji hujanilipa?
kwa muda sijana mimi nikupigia jana jioni ukaniambia kwamba nisubiri nitakuja nikamwanga, ila dakika chache hizo ukanipigia simu kwamba bwana, mimi kuna dharura au nyanyuka njoo, nikashi.
Kwa sababu niliokopa mimi nikiahidi kitu kisikiwezi nitakwambia hichi sikiwezi.
Ndio, ndio,
Kitu nakiweza nitakwambia hichi nakiweza.
ndio,
Kikichelewa nitakwambia hichi twachelewa.
ndio,
Wale watu wote wa huku Ifakara na hii hizi wilaya nilisema nitawatibu kwa muda mfupi kwa sababu ziara yangu mimi ilikuwa inaishia tarehe 22.
ndio,
Sawa? Kwa nilitaka wagonjwa wote hawa nakutana nao hadi tarehe 22 wasiwe na virusi na wawe negative.
ndio, sawa, ndio,
Sawa? Ndio maana nimetuweka mafuta yangu, kutoa hela yangu mfukoni, nimeweka petroli. Nilipopata dharura hii, mke wangu amefiwa na mama yake.
ndio,
Kwa sasa nikaona do, hapa hakuna namna, lazima nigeuze ili niwahi.
sawa sawa,
Lakini nimetumia gharama yangu ili nije nikuone, tupime tukiwa wote. Je, kipi kitatokea?
sawa sawa, ndio.
Sawa. Hadi sasa tuna dakika 12 ni negative. Kwa bado dakika hizi 3 si tukimbie zetu, maana na kwenda zangu da.
Unaenda da. Uliniambia wakati nimekuja kuona kuna mtu amenitafuta, nilikuwa sipatikani. Nilipokupigia sasa tofauti na namba niliyoandika, kaona kama
Mimi na simu nyingi sasa nilikuwa Tigo ndo nawekaga hela. Hizi mitandao mingine huwa siweki.
umeingilia kwenye Tigo, ndio maana nikafuata ulipoongea kwamba mimi hapa, ukaliponiambia kwamba bwana mimi hapa ni
Haina neno, wewe, haina neno. Wewe simu zipo bwana.
ndio, ndio,
Kile ambacho unaona nimpe Msigwa kama zawadi utanipa au kunipa, mimi nafsi yangu safi.
ndio, ndio,
Nilichoahidi kwako nitakutibu, nimekamilisha.
ndio,
Ukinikaribisha kwako, usinikaribishe kwako. Mimi nifikiri nikaribisha kwako, unanipa dada yako wa Kisukuma, unanikaribisha kumbe unanichinjia mbuzi wewe. Haina neno,
dada ya Kisukuma ndio tamweza
siwawezi au
wenyewe anataka wafunga nguo hivi, alafu alafu waende wakachunga, alafu unamuingiza kwenye gari.
kileba, alafu sisi tumeshazoea watu wenye majini.
Sasa atakuwa mara ya kutana anaumwa mpaka
Hapana, kuna wengine Wasukuma wako vizuri. Haina neno rafiki yangu, bado dakika 2 nikukimbie.
ndio,
Nafarijika, umepona, tumezungumza vizuri. Hayo nilokuambia naomba uyazingatie.
sawa sawa,
Naomba uyazingatie. Kaongee na mke, Bwana akusamehe ndani ya miezi mitatu. Mitatu sio mingi. Kwa janga hili umekula vidonge miaka 5, leo nakuondolea janga hili kwa muda wa wiki, alafu useme eti umeshindwa.
ah ah,
Itakuwa inachekesha sana. Nitakuchaji hela ambazo huwezi hata sitopokea hata simu yako. Maana utakuwa ni upuuzi wa hali ya juu sana.
ndio,
Miezi mitatu, vumilia miezi mitatu.
ndio,
Hesabu siku 90 kutoka leo.
ndio,
No mahusiano na mwanamke yoyote.
sawa sawa,
Mama atakuelewa vizuri, sio siku hizi wake zetu tunaita mama, atakuelewa vizuri ukimwomba na ukimpelekea kipimo hichi atafurahi.
ndio,
Anaweza akakuvumilia, na Mungu amejalia amekuvumilia kipindi chote hichi, hawezi shindwa kuvumilia katika hichi.
hawezi kabisa, umeelewa?
Hata nimuelewa. Kwa hiyo mimi nakutakia kila laheri, na wewe niombee dua kwa imani yako nifike ninapo.
Hata wewe pia, hata wewe pia.